Kwa majina naitwa Anton Sylvester Kwezi, nilikuwa mgombea udiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kata hii ya Reli. Nashukuru uchaguzi umeendeshwa, umemalizika, lakini zoezi zima la uchaguzi lilikuwa sio la uhuru wala sio la haki. Naweza kuzungumza hivyo kwa sababu kuna mambo ambayo sisi kama wagombea pamoja na mawakala wetu wameminywa. Katika zoezi zima la kuhesabu kura kumekuwa na matatizo chungu mzima. Katika baadhi ya vituo ambavyo kituo mojawapo ambacho mimi kama mgombea niliamua kwenda kusimama kwa ajili ya kuhakikisha kura zinahesabiwa, kumetokea changamoto nyingi sana. Moja ya changamoto ambazo sisi zimetufikia katika kituo changu ambacho mimi nimesimama kwenye kuhesabu kura, moja, tumezuiwa kuhakikisha kwamba vile vitutuli vya nakala zile za daftari ya kupiga kura tumenyimwa, tumeshindwa kabisa kuvihakiki. Kitu kingine ambacho tumeshuhudia ndani ya chumba cha kupigia kura ni zaidi ya kura 30 zimeambatana sehemu moja, kitendo ambacho ni cha ajabu ambacho hakijawahi kutokea hata siku moja katika chaguzi zote ambazo mimi nimeweza kushuhudia. Na hili swala limekuwa limekingiwa kifua na mkurugenzi wa halmashauri, OCD pamoja na wasimamizi wote wa uchaguzi. Tumepiga kelele, tumepiga kelele, tumepambana mpaka tumemwaga damu bila msaada wote. Na suluhisho la mwisho ambalo wanatuambia sisi twende mahakamani. Kwa mimi kama mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nasema matokeo haya siyakubali na nitaenda mahakamani kupinga matokeo haya.
Kwanza jina langu naitwa Philbert Ngatunga, ni katibu wa Chadema wa kanda hii ya Kusini, lakini kwa leo nimekuwa wakala wa majumuisho kwenye uchaguzi huu wa udiwani hapa Reli, manispaa ya Mtwara Mikindani. Observation kubwa kama mgombea alivyosema, jambo la kwanza, wakati mchakato unaendelea kuanzia kufungua kituo, kupiga kura, kuhesabu kura na kubandika matokeo kwenye vituo, kuna form namba 16 inaitwa form namba 16 ya malalamiko, ambayo ukiona mchakato hauendi vizuri katika hatua yoyote unatakiwa ujaze ile form. Katika form hiyo inakuwa na nakala mbili, nakala moja anabakiwa naye msimamizi wa kituo, nakala moja anaondoka naye wakala ambaye amejaza fomu hiyo. Lakini kwa bahati mbaya sana leo kwa mawakala wetu, kwa mfano wakala aliyekuwa kituo cha polisi Marine namba 2 Doris Kaitaba ameomba kujaza fomu ya malalamiko namba 16, akapewa nakala moja. Wakati wa kuondoka anadai nakala yake akakataliwa, akasema hautaki kuhoji, hautaki kupewa. Jambo lingine kama alivyosema ni kwamba vile vibutu vya karatasi za kupigia kura, kwa utaratibu inatakiwa unapomaliza kupiga kura kabla hujaanza kuhesabu kwa kuzifunua kura zote, inatakiwa uangalie vibutu viko vingapi ambavyo karatasi za kura zimechanwa, lakini pia ihesabiwe na karatasi zilizopo kwenye sanduku. Leo katika vituo vyote hilo zoezi wamekataa kulifanya, wanasema sio kazi ya mawakala, ni kazi ya wasimamizi, jambo ambalo sio sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuminya huko ndio kunaletea mashaka ambayo mgombea wetu amesema kwamba inawezekana kuna kura zilikuja halafu vibutu vikakataliwa kuhesabu, kwa sababu ni hii turnout ya uchaguzi huu mdogo, turnout yake ni ndogo sana. Kwa hiyo hata kama kura nyingine zikaletwa, kwa sababu ya turnout kuwa ndogo, huwezi kujua ni wangapi ambao halali kabisa wamepiga kura. Lakini pia kuhakikisha zile kura ambazo zilizomo ambazo nyingine hazina muhuri, nazo hiyo ni dosari katika uchaguzi. Mimi kwa kimsingi mchakato huu kwa kuanzia kupiga kura, kuhesabu kura mpaka hapa tulipofikia kutangaziwa matokeo, naona sio halali kwa sababu ya hizo taratibu na kanuni kukiukwa.